Lakini Mungu anajua yale ambayo mnafanyaje? Hayatenda.
Kisugu, unadhani Azam nini kinachowasumbua?
Management ya Azam ina shida. Mtendaji mkuu wa Azam ana shida. Toka aje Azam hajafanikiwa. Sitaki kuficha. Najua watachukia, wataonyesha vidole, lakini mimi nitazungumza ukweli. Toka aje Azam, mtendaji wao mkuu amefanikiwa moja tu, kuwafunga Simba Sports. Azam imefungwa mwaka jana na kuondolewa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Anatakiwa mechi moja tu Azam ashinda qualify kwenda group stage. Mechi ya kwanza imechezwa ugenini, Azam kaja kuondolewa kwake pale Chamazi Complex. Mtendaji mkuu wa Azam yupo? Ndio, sio ndo mtendaji mkuu. Juzi mmeshuhudia Azam inatolewa, imeanza tena ugenini, inamalizia nyumbani, inatolewa katika uwanja wake wa Azam Complex pale. Mechi moja shirikisho, mtendaji mkuu yupo, sio? Toka mtendaji mkuu aingie kwenye mechi 6 za NBC League, kakutana na Dar es Salaam Africans, kapata suluhu moja, kawapa Yanga point 16. Ndio mtendaji ambaye pekee anaruhusu ule uwanja, anacheza na Yanga siku 4, anaruhusu Yanga wakacheza mechi za kirafiki katika ule uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo ukiniuliza tatizo nini, tatizo kwanza linaanza kwa mtendaji mkuu wa Azam. Ameshafukuza walimu, tukakubaliana kwamba anafukuza walimu, ya labda tatizo nini? Walimu. Ameondoa wachezaji, tukajua tatizo wachezaji. Wachezaji wamesajiliwa, akina Yusuf wanatoa pesa ujue. Akina Omar wanatoa pesa pale. Si ndio? Wamesajili wachezaji kwa gharama kubwa. Leo wanakuja kukwama pale. Niwaombe sana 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 wakurugenzi wa Azam Football Club wajue wanatoa pesa. Dhamira na nia kuleta Azam Football Club kuja kucompete na hizi timu kubwa na kuleta changamoto kwenye football. Leo Azam ina mashabiki, lakini katika lugha nyepesi ni mashabiki wa kudandia, sio wa kweli. Mshabiki utamkuta wa Simba atakuwa Azam, mshabiki utakuta wa Yanga atakuwa nini? Azam. Leo Azam watengeneze principle ya kupata mashabiki wa kweli. Unawatengenezaje? Maana yake Azam lazima ifanye vizuri. Azam itafanya vizuri, vizazi vyetu ndio watakwenda kuisupport, watakuwa Azam wa kweli. Lakini leo vizazi kila wakilala wakiamka Azam inafungwa, watapata mashabiki? Nendeni mkaseme, huu ndio kweli. Kama mtachukia chukieni, lakini dini pia inanipa nafasi ya kumwambia mtu ukweli, japokuwa unafanyaje unauma. Tatizo kubwa la Azam liko kwenye mtendaji wa Azam.
Singida licha ya kuvuka jana wamempa thank you kocha Hansi Van Pluijm. Watu wakasema sasa ni thank you zinaanza kutembea, tutategemea kuona kwa Azam. Wengine wakasema tutategemea kuziona kwenye timu kubwa za Kariakoo. Unaona nani anayefuata na thank you?
Kwanza niwapongeze Singida Big Star kwa hatua ambayo waliofikia na kufaulu kwenda kucheza mechi ya mzunguko wa pili kwenye shirikisho, na inaonekana dhahiri shairi Singida wako serious katika haya mashindano. Kwa nini wako serious? Juzi wamecheza na JKU, wameona performance ya Singida dhidi ya JKU. Lakini leo wakati unakwenda na JKU una survive kwenye pitch, si ndio? JKU anaonyesha kitu kikubwa dhidi ya Singida Big Star. Kwa hiyo uongozi wakatafakari tunakokuendea kuna kuwaje, kwepesi kugumu. Wakaona kugumu, alafu wakainama wakamwangalia Vance Pluijm, wakamwambia mzee tuache. Niwapongeze viongozi wa Singida wana jambo. Waende wajipange, wajue kwamba wanakwenda katika wakati mgumu. Wajue wanakwenda kwenye taifa ambalo wanajua thamani kubwa ya mashindano ya shirikisho kwa maana ya Misri. Najua wana mechi ngumu, lakini dua na sala wa Tanzania tuombe Singida ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Na naamini wakijipanga vizuri watakwenda kufanya mambo makubwa.
Bwana Kisugu, niseme asante kwa timu yako.
Asante, na mimi niwashukuru sana kwa kuja kunitembelea, lakini niwaambie tu, siku zote napenda kusema na nitaendelea kusema, uandishi ni taaluma, taaluma ambayo inaweza kujenga kwa muda mfupi na taaluma ambayo inaweza kubomoa kwa muda mfupi. Nendeni mkafanye kazi vizuri, nendeni mkaeleze Tanzania hii nyekundu na nendeni mkaeleze wa Tanzania hii nyeupe. Msikende kubadilika nyeupe mkasema nyekundu. Asante sana. Gari mpya, hata akisema jina la kwako limeandikwa Kisugu, lakini anaenda kuambia watu ile gari si ya kwake na amepewa tu kwa muda atembele na airudishe. Na kuna hii black and white. Akienda kulia na kusifia jamani Kisugu anajua kuongea na ana pointi, akienda kushoto anaambia hapana, yule mvurugaji tu hana mpango wote. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hapa nilikuwa natoa hizi propaganda aina tatu, na niwaambie watu wa Simba, propaganda iliyotengenezwa hapa, propaganda wanayotumia watani wetu ni hii black.
Ambayo chochote utakachofanya Simba Sports, Yanga hawezi kukubali.
Kama nyinyi ambao hamwezi kubali ya kwao.
Sisi tunakubali, sisi tumewapongeza wanaongoza ligi kwa kumfunga KMC. Sisi tumekubali. Nimekubali kwa kupongeza kwa kuongoza ligi kushinda katika mechi mbili katika uwanja mmoja. Tumewapongeza. Si ndio vizuri? Kwa hiyo kwa nini nimewaambia wasiingie katika hizi propaganda? Kwa sababu zinatengenezwa nia na dhamira za hizi propaganda kututoa kwenye mstari ili kuona kana kwamba wao wanakwenda kufanikiwa katika hizo propaganda ambazo wanataka kuzitumia.
Kisugu, tumalize.
Kidogo hapo. Kidogo hapo niache. Na hapa waandishi mara nyingi ndio mnataka kupakwepa kupakimbia. Na hizi propaganda zinatumika kwa baadhi ya waandishi. Leo mpaka hivi hakuna waandishi wanaosimama kidete kuiambia Yanga imeshuka kwa sababu inapoteza mataji, hayupo. Nimesema mwanzo wa mahojiano, King Fiston Mayele ameacha mataji matatu, Yanga wamebaki na mataji mawili. Inatengenezwa propaganda, anaonekana Nabi sio mwalimu anaoacha mataji matatu, anaonekana Gamondi anaopoteza mataji ndani ya Yanga ndio mwalimu. Niacheni mwandishi wa habari nitilike hapa niwaambie wana Simba waweke akili zao vizuri, waweke sawa sawa, wasiingie katika mitego ya kitoto. Leo imetengenezwa propaganda kwamba Robertinho anaonekana mwalimu wa kawaida, ndio mwalimu ambaye pekee amekuja kwenye nchi, kwenye NBC hajafungwa katika michezo 12. Ndio mwalimu pekee toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa timu za ndani amefungwa na Azam Football Club pekee. Ndio mwalimu ambaye Simba tunakwenda kucheza klabu bingwa robo finali katika uwanja wa Mfalme wa Tano, Waarabu wanalia, wanawake wanalia, wanaume wanalia, wakubwa wanalia, watoto wanalia. Mwalimu Robertinho ndio mwalimu pekee anaandika rekodi, anacheza michezo miwili Tanga, hajaruhusu goli kufungwa wala hajafunga goli. Mwisho wa siku anakwenda kuchukua taji ya ngao ya jamii, lakini nchi anaonekana sio mwalimu. Niwaambie wana Simba wasiingie katika propaganda black ambayo inatengenezwa na watani wetu na baadhi ambao ya waandishi hawaitaki mema Simba Sports. Wako waandishi wanatumika. Wako waandishi wanatoka kwenye maadili ya uandishi kwa sababu ya maslahi. Niwaambie tu waandishi, sisi wasikilizaji na watazamaji wao wanatuficha, lakini aliumba mbingu na ardhi anawaona vitu wanavyofanya juu ya propaganda wanaitengenezea klabu ya Simba. Na kwa kuthibitisha haya, Mungu ameshawahi kuzungumza kwenye Injili aliposema ole wao waandishi na Mafarisayo, kwa sababu aliwajua kuna muda watatoka katika taaluma ya waandishi, wataingia katika propaganda ambazo wanaingia. Msiwafate. Nyinyi bado ni vijana, nendeni mkapambane, nendeni mkawaambie watazamaji wenu Simba Sports ni bora. Moja ya sababu kuwa Simba bora, Simba na Yanga zimekutana katika uwanja Mkwakwani Tanga wakigombea ngao, Simba amechukua ngao. Niwaombe sana wana Simba wasiingie katika mitego ambayo inategwa, ambayo tukiingia tutafeli. Leo hii kuna mechi zinachezwa nchi za kimkakati. Na ndio maana nikasema nawapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kuongoza ligi kwa kumfunga KMC, timu iliyotoka Kinondoni ambako ametoka mbunge wa Kinondoni Bwana Abbas Tarimba, ambaye ndiye mfadhili wa Dar es Salaam Young Africans kupitia SportPesa. Ndiyo yenye msemaji KMC aliyojinasibu mbele za watu. Nendeni mkaseme ushahidi upo kwamba yeye Yanga. Kwani hamsemi? Sisi tunafanya marudio tu, wanasema wenyewe. Leo nenda kafanye research na kutuma wewe. Meneja wa Yanga katoka timu gani? Walter Wilson katoka KMC. Leo unamfunga 5 KMC unashangilia. Si tunajua kwamba kuna mechi zinachezwa za kimkakati. Kuna mechi zinachezwa kwa makusudi ili kuonekana Pancon sijui wayo wayo sijui wachezaji wakubwa. Yule wayo wayo anacheza fullback ndio aliyotupa sisi kwa katika goli bora Afrika. Sako anawapiga goli bora katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio yao usie. Nasema hayo. Leo nchi anaonekana mchezaji MVP katoka wapi? Ivory Coast, ndio? Simba hawana mchezaji MVP katoka Cameroon. Mbona hamsemi hayo? Mnakaa kwenye media huko, mnakaa wapi? Kwa mnajua Pancon bwana, kama Zinedine Zidane, kama nani hivi okay. Lakini nendeni mkakumbuke.
Kisugu, tumeona umekuwa ukisafiri, tumeona umeenda Tanga kwenye ngao, lakini pia ulikuwa katika ile safari ya uzinduzi wa jezi kwa maana ya kibegi pale katika mlima wa Kilimanjaro. Simba wamepangiwa dhidi ya Pade na Moya kule nchini Zambia. Tutegemee kumuona Kisugu kwenye safari ya Zambia kama ilivyokuwa kwenye safari za mikoani na ile ya safari kubwa ya kibegi.
Waswahili wanasema ilipo tupo. Ilipo Simba Sports wanachama wanakuwepo, ilipo Simba Sports Kisugu nipo. Lakini chukua nafasi hii kwanza ni washukuru sana wadhamini wangu ambao muda mrefu wamekuwa ni watu ambao kunidhamini ili kuhakikisha kwamba nakwenda kutimiliza majukumu yangu sahihi kwenda kuisupport timu yangu Simba Sports. Niwapongeze sana kwanza tawi langu la Simba Makini chini ya mwenyekiti Hussein Kita, wamekuwa watu wa karibu sana, ni watu wa kunisupport sana ili kuhakikisha kwamba nakwenda kuisupport Simba Sports. Lakini wa pili ndugu yangu Saleh Majapa ni kijana ambaye kiukweli nimpongeze sana, pia niendelee kumwombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu. Amekuwa ni mtu ambaye amenisupport kila safari, kila mkoa, kila eneo amekuwa amenisupport kuhakikisha kwamba nakwenda kutimiza vizuri majukumu yangu ya Simba Sports. Lakini ya mwisho kwa mkurugenzi wa Makunduchi Villa, ni hoteli ambayo inapatikana maeneo pale ya Kigamboni katika eneo lile la Ungindoni pale Makunduchi Villa, ikiongozwa na Boss Mo almaarufu, yeye ndio mkurugenzi. Wamekuwa wamenisupport sana hoteli ya Makunduchi Villa katika safari zangu, katika kusafiri. Kwa hiyo unaponiuliza namna ambavyo naonaje Zambia, na hakika kupitia kwa watu, kwa sababu wao ndio watu ambao wamejitolea muda mrefu kuhakikisha kwamba wananisupport kwenda kuiangalia timu, naamini kwamba Zambia nitakuwepo.
Kwa hiyo tutegemee kuona Zambia ukiwa na tawi lako, lakini pia ukiwa na watu wako, ama utakuwa tu wewe mwenyewe na mashabiki wengine?
Tunakwenda kuibadilisha Zambia kutoka kwenye rangi nyeusi kuipeleka katika rangi nyekundu na nyeupe. Tunakwenda kuiambia Zambia kwamba tulipoambiwa sisi klabu bora si kwa sababu tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeambiwa klabu bora katika bara la Afrika na tunakwenda kuonyesha ubora wetu katika jiji la Kitwe. Kwa hiyo tegemea kumuona Kisugu, tegemea kuona wana Simba, tegemea kuona matawi ya Simba. Ndugu zangu pale wa kutoka Mbeya pale Tunduma. Mara nyingi tunapokwenda Zambia ni watu ambao watakuwa wamejitolea, na ninaamini kutoka Tunduma pale watu watakwenda kwenda kusupport Simba ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika jiji la Kitwe. Na kikubwa zaidi, ikifika saa 7 ya mchana tuko Zambia tarehe 16. Uwanja wa Zambia pale unakwenda kufungwa. Wana Simba tutakuwa tumejaa katika uwanja wa Zambia. Tunahitaji kuambia wachezaji wa Simba tunapokuwa katika nchi ya Zambia tunapeleka salamu kwamba wana Simba leo tunahitaji matokeo mazuri na kuona timu yetu inakwenda qualify. Kwa hiyo niseme tu na niwapongeze sana ndugu yangu Saleh Majapa kwa namna ambavyo anavyojitolea kunisupport. Nimpongeze sana mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohamed almaarufu Mo kwa support yake kubwa kupitia hoteli yake Makunduchi, wamekuwa wafadhili wazuri na kunisupport, lakini pia niwapongeze tawi langu la Simba Makini, wamekuwa wanisupport. Otherwise, wa mwisho za kipekee ndugu yangu Saidi Adriano kutoka Uingereza pia amekuwa msimamo wa mbele sana, ni mtu ambaye ananisupport muda wote, na nimwambie tu bwana Saidi Adriano, tunakwenda zetu Zambia, tunakwenda kuisupport timu, asiwe na pressure, tunakwenda kufanya vizuri katika jiji la Kitwe.
Bwana, asante.
Asante sana.